Nimekuja kugundua duniani
I discovered that in the world,
wenye akili
the intelligent
hawajaji mtu kwa urefu wala ufupi.
do not judge anyone by height.
Wanajaji, wanahukumu
Their point of judgment
ni kwenye ubora.
is in quality.
Na nimekuja kugundua akili
And I discovered that the mind or the brain
ni kitu ambacho Mungu anakiweka ndani ya spirit, ndani ya roho ya mtu,
is something that God places in a person's spirit.
ambayo inakuja kuelezewa na wana science kupitia habari ya kichwa,
And it is explained in science through the human brain.
lakini akili iko ndani ya roho ya mtu.
But the mind is within a person's spirit.
Nimekuja kugundua duniani,
I've come to discover that in the world,
ukiwa hauna ubora,
if you have no quality,
kuna umuhimu unakuwa hauna.
there is a significance or importance that you lack.
Mwambie jirani yako.
Tell your neighbor.
Katika kitu ambacho kina challenge
If there's something that is very challenging,
ni ubora.
it is quality.
Na ikiwa kuna kitu ambacho kinasababisha maisha yetu yanakuwa katika hali ya stagnation,
But there's something that causes stagnation in our lives.
maisha yetu kukwama,
Our lives to be stagnant, kudumaa.
ni kutokuwa na ubora.
It is lacking quality.
Tunapozungumza ubora,
When we speak of quality,
it's a product
ni matokeo.
ambayo lazima yatengenezwe na roho ya ubora.
It's a product that must come by the spirit of quality.
Tunapozungumza hii nguvu, maana yake iko ndani ya spirit.
So this is a power that is inside the spirit.
Tunapozungumza hii nguvu, maana yake iko ndani ya roho.
When I speak of this power, I mean it is inside the spirit.
I learned from my mother,
Nilijifunza kutoka kwa mama yangu.
alikuwa hasukwi na msusi mmoja.
She would never be plaited or braided by one hairdresser.
Na baada ya kuoa
But after getting married,
nikajifunza kwa mke wangu,
I learned from my wife,
hasukwi na msusi mmoja.
she does not have a single hairdresser.
Lakini when it comes to me
Lakini ikija kwangu,
na kinyozi wangu,
I have only one barber.
toka nikiwa naenda kwake nikiwa na sweat,
Since when I was in my early days, when I was still sweating,
yani nimefanya Azimio la Arusha
when I had done the Arusha Convention,
kufuata ubora alionao.
to follow and chase after the quality that I have.
Lakini when it comes to women's,
Lakini inapokuja kwa wanawake,
ana msusi namba moja,
she has hairdresser number one,
atamkuta mwenzake amesukia weaving,
and she'll find a weave in her friend's head,
anaanza kujiuliza, hivi ile weaving lako ni la wapi?
and she will inquire about where she did her hair, and she will seek that hairdresser's contact.
Nipe na aliyelibandika. Kwa sababu gani? Mwanamke ana character
Because a woman has a character
ya kujaribisha ni kitu gani kilicho bora kwenye maisha yao.
of trying out what has better quality in her life.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Duniani hauwezi ukaelewa kila kitu.
In the world, you cannot understand everything.
Tunaposema roho ya ubora, maana yake nguvu ya ubora lazima pawepo na spirit.
When we say the power of quality, we speak about matters of the spirit.
Na siku zote mtu anayechoka kuishi maisha ya kiasi, maisha ya kawaida,
And whoever is tired of living an ordinary life
atatafuta quality ya maisha yangu iko wapi.
will seek the quality of their lives.
Narudia tena, duniani itakutafuta, dunia itakutafuta kwa sababu ya ubora ulionao, and not because you can pray a lot.
The world will seek you because of the quality that you bear, not the capacity to pray.
Kwa sababu unaweza ukawa unaomba sana
Even if you are a prayer warrior,
ila hauombi katika ubora.
but you do not have quality prayer.
Kwa ni ngumu kutoka nje ukiwa na nguvu ya ubora.
But therefore it's difficult to have the power of quality.
Mithali 17 mstari wa 27.
Proverbs 17:27.
Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara.
Kwa Biblia Ingereza inasema a man, mtu ambaye ana ufahamu, anauelewa,
The Bible speaks of a person with understanding.
ndani yake ana ubora.
Within them, they have quality.
Kwa nini siku uliambiwa unaenda kutambulishwa ukweni
The day that I was being introduced to my in-laws,
ulivaa kitenge kile cha Temeke?
you wore your high quality fabric from Temeke.
Ukajipa courage. Listen to me, listen to me. Ukajipa courage. Ni kwa sababu navaa only for one day kwenda kutambulishwa.
Because I'm wearing it for only one day to be introduced.
Ngoja nitafute tu kitenge just for one day.
Let me seek and buy a kitenge for just one day.
Lakini in reality
Ila kiuhalisia,
hauna maarifa ya kwamba
you have no knowledge.
your appearance
Mwonekano wako
matters a lot.
ni kitu ambacho kinajali sana.
Na ukienda ukamkuta mama mkwe wako alishawahi kuwa mwalimu wa shule ya msingi
And when you find that your mother-in-law was a primary school teacher or she had been a nurse,
au alishawahi kuwa nesi, ni very easy kukutambua ya kwamba
it's very easy for her to discover
hauko comfortable, kitenge sio vitu vyako.
that wearing that fabric is not really your preference.
Kwa ataelewa ni kwa sababu hauna ufahamu,
She realized because you lack knowledge,
umepoteza ubora,
you have wasted quality.
haujaenda the way you supposed to kwenda.
You did not go the way you were supposed to go.
Watu wengi sana
Many people
wanaukimbia ufahamu,
escape understanding or knowledge
wakati ufahamu ndio utakufanya kuwa bora.
when knowledge is what gives you quality.
I'm telling you, watu wengi ambao wana pretend kwenye maisha,
Many people who live a life of pretense,
wanaoishi maisha ambayo sio ya kwao,
they live an unrealistic life.
si watu wenye ufahamu.
They are not people of understanding.
Yaani kama ni mambo ya tai sio mambo yangu, ila nakaza mwendo. Kaunda safari suti sio mambo yangu, ila nakaza.
I don't prefer kaunda suits.
Natafuta kila siku najifunza ya kwamba ili uonekanike representable
Every day I'm learning. For you to look presentable,
lazima uvae form.
you must wear formally.
My question to you is very simple.
Nachotaka kuambia ni chepesi sana.
Angalia hata ukiwa kwenye conversation na mtu.
Even when you're having a conversation with someone,
Watu wengi ambao they don't have ufahamu,
many people who lack knowledge
they are talking a lot.
are people who talk too much. Wanaongea sana.
That's why kuna mtu anafahamu vifungu vyote.
Ndio maana there's a person who knows every scripture.
Tukimpa mic aombe,
When we give them a mic to pray,
kila neno atakoti na scripture.
they will quote every scripture in the Bible.
Lakini ukitafuta the quality of that prayer,
But when you seek the quality of their prayer, ubora wa maombi yake,
I'm telling you, even me one day, many years ago back,
nakwambia hata mimi kipindi cha nyuma nilikuwa na vifungu vingi sana vya Biblia, lakini katika maisha yangu
nilikuwa na a lot of scriptures, but my life, there was no any changes ambayo people they can see.
ni lazima kuwe na mabadiliko ambayo watu wanaweza kuiona.
Kwa sababu uzuri wa ubora, you cannot hide.
Because the goodness of quality, huwezi kuficha.
Ubora haufichiki.
Quality cannot be hidden.
Kwa sababu ubora ni observable.
Because quality ni kitu ambacho kinaonekana.
Ubora unaonekanika, ubora unatamanika, ubora unafuatwa.
Quality can be seen. Quality is desirable. Quality is followed.
Until one day nikasema, no.
Mpaka siku moja that I said,
1 hour of prayer.
Lisali moja la maombi.
Na koti Mathayo,
I quote Matthew.
nahama kwenye Mathayo, ninaenda kwenye Wagalatia.
I move from Matthew, go to Galatians.
Nikaja kuelewa anything, chochote usichokifahamu hakina nguvu ndani yake.
Then I understood. Whatever you have no knowledge about has no power.
Kwa nikasema I have to learn a lot.
Nikasema inabidi nijifunze sana.
Lazima nijifunze zaidi ili once napokuwa naomba hiko ninachokiomba kiweze kuwa na nguvu.
I must learn more so that when I am praying, what I am praying will be powerful.
The quality of your prayer inategemea na ufahamu ulionao.
Ubora wa maombi yako is dependent of your knowledge.
Hallelujah.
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 That's why don't worry about your situation.
Ndio maana usijali.
Usijali juu ya hali yako. Also kila hali unayopitia inakupa ufahamu wa kuwa bora zaidi.
Don't worry about your situation. Every situation you're going through grants you the knowledge to have better quality.
Ni sana watoto
It's similar to children.
wanakwambia tu, nataka sausage.
Nataka hiki. Kwa sababu they don't have any knowledge
Hawana ujuzi, kwa hiyo they will ask for multiple things.
ya kwamba sausage hauendi kwa mangi ukagonga mlango,
That you don't just go to a shop and knock.
hauendi shop dukani ukasema sausage ukapewa.
You don't just demand things at a shop.
Anaweza akala
They may eat
akaacha half of it.
and they may leave half of the food.
Listen to me very careful.
Nisikilize vizuri.
Watu wengi ambao hawana ufahamu
Many people who lack understanding
hawawezi wakaishi maisha yenye ubora, kwa sababu hata ubora wanapokutana nao wanashindwa kuutambua.
cannot live a life of quality. Because even when they meet quality, they cannot recognize it.
Tuulizane mimi na wewe,
Let us ask each other.
kila mtu sawa sawa na vurugu ya familia iliyotokea.
Everybody according to their family backgrounds.
Sausage mnakula kwa sababu ya tukio maalum.
Do you only eat sausages on special occasions?
I'm telling you, si tunaweza na fact.
Ninakwambia.
Kwa sababu nyumba moja mko 15, mko 20.
Because there are 15 in your household or 20 in your household.
Kwa hiyo hata mkila sausage unakula kwa sababu you understand.
So even when you eat sausages, you eat because you understand.
Wazazi wako ya kwamba
Your parents,
imebidi waache kununua nyama
they had to sacrifice buying a certain number of kilos, but instead buy sausages because they're children, because our children don't know the hustle.
kilo fulani waweke sausage, ila kwa sababu watoto wetu hawajui hata haso, ni rahisi akamega kipande nyingine akaiacha, hata asiseme ya kwamba ikawekwe vizuri baadaye ipashwe aitumie.
It's easy for them to eat food and leave it.
I'm telling you, angalia hata kwenye maisha yetu, watu wengi ambao tunawasaidia sana, ambao hawana ufahamu wa kutosha, are the ones ambao wanageuka kuwa washindani wetu.
Many people we help who don't have understanding become our competitors.
Mimi najiuliza, wewe duniani unashindana na nani?
I ask myself, who do you compete with?
Let us be honest.
Tuwe wa kweli.
Listen to me. Mungu
God,
siku zote anachokiangalia
what he looks at is the outcome, matokeo.
ni outcome. Mwanadamu anachokiangalia ni ushindani ili apate matokeo.
What a man looks at is competition, so they can have outcomes.
Mungu, ndio maana kuna watu wanaweza wakawa wanashindana na mtu,
That is why a person may compete with another.
kumbe tumemkuta huyo mtu kipindi hicho anapitishwa kwenye shule ya kuwa na ufahamu
When it turns out that you found that person, at that time God is teaching them so they can gain knowledge and perseverance, so they may have wisdom.
ili aweze kuwa na uvumilivu, aweze kuwa na busara. Kwa hiyo hakikisha kabla hujasema huyu sasa hivi na compete naye,
So make sure before you choose to compete with someone,
u understand, uelewe juu ya majira alionayo.
understand their seasons.
Personally, I love quality.
Binafsi ninapenda ubora.
Sababu nimegundua dunia inakutambua kwa ubora ulionao.
Because I realize the world recognizes you by your quality.
I'm telling you, there's a difference in your family. You have your brother or you have your sister,
Kuna tofauti ukiwa na kaka au dada kwenye familia.
na ukamuona amefika mahali fulani.
And then when you find they reach somewhere, kwanza kabisa,
First of all, celebrate him.
wafurahie.
Mfurahie. I'm telling you, hauwezi ukaishi maisha yaliyo bora kama huwezi kumfurahia unayemuona.
Celebrate your relative. You cannot live a quality life if you don't know how to celebrate those who have reached heights.
You know, the reason maisha yako yanaweza kastuck ni kwa sababu wewe always ukifikiria about money unafikiria kumkomesha aliyekutangulia.
Your life is stagnant because you want money so that you can show off.
You know, most of the people hawajipendi ila wanapenda kushindana. Kwa hiyo kwa sababu hajipendi,
Most people don't love themselves, but because they don't love themselves, they love competing.
it's very hard to upgrade maisha yake.
It's very hard for them to upgrade their lives.
My Bible is very clear
Biblia yangu inaeleweka kabisa.
kwamba mtu anayekataa maisha ya kawaida
A person who refuses an ordinary life
ni lazima atapenda kujifunza zaidi.
must learn more.
Na mtu yoyote anayependa kujifunza zaidi ni lazima awe ana heart of appreciation.
And whoever loves to learn lazima awe na moyo wa shukurani.
I'm telling you, Mungu hawezi akakuketisha mahali ambako
God cannot seat you somewhere
watu wenyewe watajifunza kutoka kwako kama hauna ndani yako nguvu ya kushukuru waliokutangulia.
where other people can learn from you if you do not have the heart to appreciate those who are ahead of you.
You know, experience is a good learning.
Ulipopita ni uwanja wa kujifunza kwako.
Experience ni shule nzuri sana.
Experience is a very good school.
Njia unayopita inayokupa uzoefu
Wherever you pass, you get experience.
inakutengenezea kutafuta ufahamu.
It grants you the ability to get knowledge.
Na jambo la ufahamu ufahamu unaokupa maarifa ni jambo la kiibada.
And the knowledge that grants you wisdom is something of service.
Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
The Bible says the source of wisdom is Worshiping the Lord.
One day kuna mtu alikuja ofisini kwangu with a lot of questions.
Someone came to my office one day with a lot of questions.
Mungu akaniambia huyu hajaja kujifunza, amekuja kuchallenge.
God said this person didn't come to learn, they came to challenge you.
Nikamwambia I don't have time today.
I said, I don't have time. Sina muda leo.
Nenda
Go.
kayasuke maswali yako kwa upya.
Go and structure your questions properly.
Swali la kwanza,
The first question.
second question, swali la pili,
The second question.
swali la tatu.
The third question.
Nikasema
And I said, no.
Napoteza energy.
I am wasting my energy.
Nikamwambia nenda ukaandae maswali yako vizuri.
And I said, go and prepare your questions properly.
Muda wa kupeana challenge. Yaani unajua ni challenge kweli?
Because there is no time to challenge each other.
Kwa sababu unaposema unakuja kujifunza,
Because when you say you're coming to learn,
maana yake kuna kitu ambacho ufahamu.
that means there's something you don't know.
Ndio maana tunapozungumzia kwamba ubora ni zao ambalo lazima lizalishwe na roho, kwa sababu nguvu lazima ikae katika roho.
That's why when we say quality is a product that must come from the spirit, because power must come from the spirit.
Maana yake unapojifunza kwa mtu aliye bora, maana yake ile roho inakuja kwako pia.
That's why when you learn from a person of quality, that spirit is transferred to you as well.
Tunaishi kwa dunia ambayo sometimes I don't understand people. Umeenda ofisini umegombezwa, bosi akwambia toka ofisini kwangu, hapo hapo unaanza kusema na resign hii kazi.
We live in a world of people who don't know how to persevere.
Sio kila saa dunia itakubabysit.
It's not every time the world will babysit you.
Sio kila saa dunia itakubabysit. I'm telling you.
The world cannot babysit your feelings.
You are staying with your husband. Mwanaume amerudi siku ya kichwa chake kiko less, amekujibu vibaya, hapo hapo unajinunisha.
Unakaa na mume wako.
My friend, that is not a word.
You get upset when your husband is having a bad day instead of being patient.
Alafu hajaokoka, alafu baadaye anakuona unasema niko mbele zako.
And then later on you're worshiping.
Alafu kumbe na yeye kuna kakripu ambako amekapitia kwenye Instagram au kwenye grupu, watu wanasema ya kwamba utatoaje sadaka ukiwa hujatengeneza na mtu mwingine. Alafu yetu nasema I want my husband aokoke. Aokoke wapi? Angani. With that behavior.
You say you want your husband to be saved, but you lack humility.
Many people wanapenda kiwango, na kiwango ndio kipimo cha ubora.
Watu wengi, they love quality. And quality is the measure of excellence.
Lakini watu wengi hawataki kwenda extremely good, kuwa bora zaidi.
But people do not want to go to further heights to become of better quality.
Hivi unajua hata kushindwa kuhandle pressure ni kukosa ubora kwenye maisha yako.
Failure to handle pressure is also an indication of lacking quality.
You know the good thing about life,
Kitu kizuri kuhusu maisha,
yatakufunza tu.
life will teach you.
Watu wengi wamepoteza uhusiano mzuri na watu
Many people have lost good relationships because of pressure.
kwa sababu ya pressure. I have seen people ambao they're very smart.
Nimeona watu ambao wana akili sana.
Pressure ikaondoa quality ya maisha yao.
Pressure took away the quality of their lives.
Wakati dunia inakutambua kwa ubora ulionao.
While the world identifies you by the quality that you bear.
I'm telling you, sometimes in this life, be very careful. When you go somewhere, be very careful with your friends. Be very careful. Mnaongea nini na watu gani wamewazunguka pale? Kwa sababu dunia inakupima with what kilichopo ndani yako.
Be careful.
Ndio maana Yesu alisema hivi, kinachomuingia mtu hakina shida, kimtokacho.
Be careful about what you speak about in your surroundings because it determines your quality. That's why Jesus says,
I'm telling you, you have that man. You always unampa, hey, kuna umbea huu wa Instagram, kuna umbea huu, kuna umbea huu. Ama hata siku moja umwambia my husband. Wewe hata siku moja unamwambia mume wangu nakuombea about the number. I speak, yani mume wangu. Yeye unajua hata yule mpinga Kristo mwenyewe anayekuja ana chata ya namba. Kwa hiyo number is everything. Number never lie, my husband. I speak in new numbers in your finance. Hata kama mimi ni mume wako nasema yes, I have a wife.
your conversations with your husband must bear quality.
I tell you the truth. Wewe una mchumba mnagombana kwa sababu ya
You're bickering with your suitor.
Listen to me. Kuna tofauti ya mtu ambaye yuko na mwenzake wanazungumza about numbers.
Nisikilize.
Affection is there, I'm telling you. I'm telling you, affection haiji also if there is no new numbers. I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you, numbers is everything.
Numbers are everything. Quality conversations also bring affection.
Maandiko yanaposema Mungu anatoa utukufu kwenda utukufu, that the changes of the number.
The scripture says God takes us from glory to glory.
Nyinyi ni prayer warrior, mna kikundi chenu. Nyinyi kila siku mnaomba 1 hour tu, 1 hour tu, 1 hour tu.
You're prayer warriors and every day you just pray for 1 hour only.
To have a friend anayekuzunguka ambaye kila siku anakukondemn tu.
Kuwa na rafiki who every day condemns you.
Yeah. Na kuwa na rafiki ambaye
And having a friend who
mnazungumza about growth of life, juu ya ukuaji wa maisha, alafu mnaingizia about the numbers.
speaks about growth, growth of life, and then they speak about numbers.
Hata mimi
This friend is of better quality.
nitapokea simu haraka ya huyu bwana anayezungumzia about numbers.
I will pick up the phone of the person who speaks of numbers.
That the fact. Na kwa kuwa tumetoka kwenye mashimo juu last week, so I believe even your cycle,
Ninaamini hata wewe watu wanaokuzunguka,
hamtakuwa mnalia the same problem every day.
you won't be people who cry about the same problems every day.
You know, crying every day is good.
Kulia kila siku ni vizuri.
Sababu tukisema ukipita mahali hauwezi kulia, tutakuwa tunajidanganya na wala kweli haimo moyoni mwetu.
Because you cannot pass through a situation without crying.
Kwa sababu kwenye kila challenge kuna humanity
In every challenge there's humanity.
ambapo lazima utaumia.
You will feel pain.
Lakini kwa tofauti ya mtu anayelia akasema I'm going somewhere, maana yake napiga hatua na hatua zinahesabika kwa namba.
But there's a difference between a person who cries.
Nina fundi wangu mmoja wa nguo
I have one tailor
kwa ajili ya kuedit.
who adjusts my clothes.
Nilivyokutana naye
When I met this tailor,
niliona potential, ila character zake haziendani na za kwangu.
I saw potential. But their character does not match mine.
Lakini nikasema let me try ni adjust.
But I said, let me try to change them.
Kwa hiyo kama ni shati moja,
So if it's one shirt,
labda nilimwambia kalipunguze,
if I said they should customize it,
hata likija na kauzi kamoja namrudishia.
even if it came with one thread, I would return it.
Mara ya kwanza alikuwa na nuna,
The first time he would get upset.
alikuwa na one day nikamwambia, listen to me my brother, wewe ni mkubwa kuliko mimi,
One day I told him, listen, my brother,
but ili uweze kuattract watu wa aina fulani,
for you to attract a certain caliber of people, what you do,
unachokifanya usikimbilie kukimaliza, kifanye katika ubora, kwa sababu chenye ubora siku zote thamani yake inapanda.
don't rush. Because what has quality,
Listen to me very careful. Thamani yake inapanda. Kwa nikamwambia mimi sitakuwa nakupa hiki na kuongezea mara tatu, alafu hakikisha unaniletea kitu kilicho bora. I'm telling you, leo ananiambia tu siku hizi hata aina ya wateja wangu imebadilika. I'm telling you, ukiona kuna watu hawakushiki mkono, just know kuna level ya ubora hujafika. That's why I'm here today, just to uplift your life, kuinua maisha yako yaingie katika ubora, yaingie katika ubora. Ubora haudanganyi, ubora haudanganyi.
quality does not lie.
Kuna mahali hauwezi ukaenda kama hauna ubora.
There are places you cannot go without quality.
Hauwezi ukasimama mbele ya wafalme wakakusikiliza kama hauna ubora.
You cannot stand before kings and they will listen to you if you lack quality.
Lazima tufanye uinjilisti. Kuna watu hatuwezi kuwahubiria injili kama hatuna ubora. Kuna watu hatuwezi kuambia Yesu yupo kama hakuna ubora. Ndio maana siku hizi watu hawana ujasiri wa kuwahubiria wanaowazunguka.
There are certain people we cannot preach to because we lack quality.
Lini umemwambia mwenzako, our church is a good church, let us go to church?
Unaweza kumwambia mtu kanisa letu ni zuri, twende kanisani kwetu.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
Kuna level ya baraka haziwezi kuja kwako, sababu Mungu haoni roho ya ubora ndani, na hajaona ukitafuta roho ya ubora.
There's a certain level of wisdom that can't come to you. And God does not see you seeking the spirit of quality.
Mtu ambaye hana ubora akipita kwenye jambo gumu, neno lake la kwanza, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umenikimbia? Maana yake kuna maarifa hana, kwa hana cha kuzungumza. Niko hapa nikwambie leo, Jumapili ya leo, you have to go back home with the spirit iliyo na ubora. Lazima urudi nyumbani na nguvu yenye ubora. Nasema hivi, nasema hata kama unakaa kwenye chumba kimoja, sio jarara, panga chumba chako kiwe kizuri.
See quality, even the place where you live, make it look presentable.
Una nguo chache, zinyoshe vizuri, zipangilie vizuri. Mchungaji, kwetu kuna maji ya chumvi, nguo chache zitafutie maji yaliyo mazuri. Kwa nini? Unapoapia mahali popote, watu wanapima ubora.
Watu wanaangalia kwamba katika ubora huu, huyu naweza nikampa biashara hii. Katika ubora huu, huyu naweza nikampa kazi fulani. Let me tell you church. Let me tell you church. Ubora wako unapimwa kuanzia kwenye maombi. Unapimwa kwenye commitment ulionayo. Ubora wako ndio ambao utakufungulia milango mbele za wakuu. Maandiko yanasemaje kwenye Mithali ile 21:27? Mithali 22:29.
Proverbs 22:29.
Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Hauwezi ukawa na bidii
You cannot be diligent
kama hauna ubora unaotafuta.
if you do not have the quality that you seek. Seek quality.
Ubora unaotafuta unapimwa na bidii ulionayo.
The quality that you seek is measured by your diligence.
Unapimwa na bidii ulionayo.
Is measured by your diligence.
Ndio maana tabia zao mojawapo na kupenda maisha ya kawaida ni kupenda kuishi kwa mazoea.
That's why the people who like ordinary life is to live.
Mimi naikataa roho ya mazoea kwa ajili yako.
I refuse.
Unajua, na mara nyingi wenye roho ya mazoea wanajionaga they are very smart.
When you live a basic life, you do not know what quality looks like.
Watu wengi wenye roho ya mazoea wanajiona kila siku they are very smart.
People who live a basic life find themselves smart every day.
Na kila siku ukijiona wewe uko very smart, kuna bidii ambayo hauwezi kuwa nayo.
And if you think you're smart every day, there's a certain level of diligence you do not have.
One day nikiwa airport, kuna one tajiri mmoja nilikuwa na mwadmire, nikakutana naye airport.
One day when I was at the airport, there was one wealthy man that I was admiring. I met him at the airport,
Na siku hiyo nilichelewa, kwa tukachelewa pamoja.
and I was late on that day.
Kwa pale kwenye kuangalia tunafanyaje tuondoke, ndege isituache, tukawa marafiki.
So when we were seeking a solution, we became friends.
Kwa hiyo kwa sababu ana influence, na mimi toka naingia pale kwenye nikamsaidia begi, si ninamjua, nimesoma profile yake na ninamwadmire.
So because he's influential, and I helped him with his bag.
Nisikini maana nakwambia ufahamu unalipa bwana. Ufahamu ni mzuri mtumishi. Kwa nikanamsaidia begi lake pale na nini na mimi na kwangu dogo. Kwa hiyo kila simu inayoingia anamwambia mtu nilikupigia saa 7 usiku.
So every day that came in, I helped him with his bag. He would tell me, I called you at 2 a.m.
Nilikupigia saa 8, mbona hukupokea?
and at 1 a.m.
Kitu fulani kinasemaje?
you didn't pick up.
Nikasema, if this rich man ana bidii to this extent, how about me a born again ambaye natakiwa nipige magoti mengi sana, Mungu aboreshe maisha yangu.
And I said, kama huyu mtu ambaye ni tajiri, is this diligent? Je, kuhusu mimi ambaye nimeokoka? And I was told that I should kneel down for God to give me quality of life.
Kwa nikaanza kujaribisha kuwapigia watu nao wafahamu ambao wanasema kila siku God, I need a new level.
So I tried calling the people that I know who would say you want new levels, and they would not pick up.
Hawashiki ukiwapigia. Yani pastor, nimeamka saa 1 kasoro paka nimechelewa ofisini. I'm telling you, hakuna mvivu aliyewahi kuwa na bidii. Hakuna aliyewahi kupenda usingizi akawa na bidii. I'm telling you, wewe kazi hauna, hauna maisha, unapata raha gani kula milo mitatu kwa siku?
Lazy people lack diligence. How do you eat 3 meals a day when you do not have quality in your life?
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako.
Wewe kazi hauna, milo mitatu mtumishi.
You're jobless. How do you have the luxury to eat 3 meals a day?
Suje madhabahuni basi hapa, shika jina la askofu, anza Baba katika jina la Yesu, namwombea askofu, Mungu anakusikia tu. Alafu na mimi niweke msaidizi wake pale. Yaani wewe tuombee tu. Aya, ombea huduma wanawake hapo. Ombea tu. I'm telling you, I'm telling you. Listen to me. Siku zote bidii inapeleka taarifa kwa mfalme.
Diligence takes information about you to the king.
Maandiko yanasema mfalme akiwa amelala chumbani, kuna ndege ambaye anachukua mawazo ya mtu mwingine anayemsema mfalme. Ngoja nikusomee hii, ngoja nikusomee.
Let me read for you.
Mhubiri 10:20.
Ecclesiastes 10, verse 20.
Usimlaani mfalme, la hata katika wazo lako, wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako, kwa kuwa ndege wa anga ataichukua sauti na mwenye mabawa ataitoa habari. Yani I'm telling you, ipata picha. Una bidii, unasema Mungu, now I don't have a job.
Imagine
Let me go to church. Nikasafishe kanisa. I'm telling you, habari zako zinafika kwa mfalme.
Habari zako zinafika kwa mfalme. Habari zako zinafika kwa mfalme. Sijawahi ona mtu mwenye bidii. Sisi wengine nawaambia hapa tulipookoka, hapa kuwepo na YouTube za kwenda kujifunza, hapa kuwepo na vitabu vingi vya kujifunza vinavyozungumzia level ya mapepo ya Tanzania, juu ya territory za Tanzania, lakini tukawa tuna bidii. Siku nyingine unamwombea mtu mwenye pepo anakupiga kibao, lakini unaendelea tu, haukati tamaa. Unasema Father, kuna siku taarifa zangu zitafika kwako, kuna siku taarifa zangu zitafika kwako. Sijawahi ona mtu mwenye bidii Mungu akamsahau. Sijawahi kuona mtu mwenye bidii wanadamu akamsahau. Kila bidii ulionayo, kuna taarifa yako inafika kwa mfalme mahali. Kila mwenye bidii, nasema kila mwenye bidii, shida yako unafanya vitu watu wakuone. Fanya kwa bidii, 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 fanya kwa bidii. Pende Mungu kwa bidii, shuhudia watu kwa bidii, tafuta Mungu kwa bidii, fanya biashara yako kwa bidii. Kadri unapokuwa na bidii, kuna watu wanakuamini, kuna watu wanakuamini. I'm telling you, Yehova alinifundisha jambo moja miaka 17 iliyopita. Aliniambia kila bidii ina malipo yake, kila bidii ina matokeo yake. Akaniambia usiangalie vinavyoonekana, ni vya muda mfupi, ila bidii hutengeneza matokeo yasiyoonekana. Niko hapa kukuambia mwenye bidii, you are there, siku yako imefika. Whatever you are doing, Mungu hakusahau. Kila mwenye bidii, taarifa zinafika kwa mfalme. Tayari niweke maiki vizuri, nigonge injili sasa. Na dakika 25 hapa nimalize mambo. Niko hapa nikwambia ya kwamba kila mwenye bidii taarifa zake zinaenda. Fikiria ndege mwenye mabawa, maana yake ndege anayerukaruka sana ndio mwenye kupeleka taarifa. 2026, beba taarifa zetu, beba taarifa zetu. Nasema hivi, tumerobosha karapara 2026, fungua taarifa zetu, fungua taarifa zetu, fungua taarifa zetu. Mtumishi wa Mungu, umefanya kazi kwa bidii, yuko Mungu atoaye taji la uzima. Ndio maana kila ukiwa una bidii kuna tuzo unapewa. Ndio maana kanuni ya dunia hii, fanya paka jasho lako la mwisho, alafu watu wenyewe waone tutapata wapi mtu kama huyu. Hawawezi wakasema tutampata wapi mtu kama huyu, kama hakuna bidii yenye kuleta ubora. Pokea ubora mwanangu, pokea ubora mwenzangu, pokea ubora everywhere you go. Popote unapokanyaga wakaone ubora ulioko ndani yako. Popote unapokanyaga wakaone ubora ulioko ndani yako. Popote unapoenda wakaone ubora, wakaone ubora, wakaone ubora. Kandaraka shakarapara, korobo shakarapara. Nakumbuka nilipokuwa nafanya kazi, nilikuwa na kwanza kuingia, wa mwisho kuondoka. Nakwambia hakuna dokezo lolote la kazi ya nje ambayo bosi wangu ataandikwa na ofisi za wengine jina langu lisiwepo. Sio kwa sababu nilikuwa na ushawishi. Waliona bidii, waliona bidii. Na mimi nakutuma in the mighty name of Jesus. Baada ya leo hakuna atakayezuia bidii yako. Baada ya leo wataona ubora wako. Pokea nguvu ya ubora, pokea nguvu ya ubora. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement, church? Tunapozungumzia tuzo ni uwezo wa kufanya watu wakaona kitu wakasema huyu anastahili. Listen to me today. Listen to me today. Hii nguvu ya bidii kuna watu wanaitafuta kwa waganga na bado wanakuwa ni wavivu. Kuna watu wanaitafuta kila mahali ili waweze kuheshimika, ila sisi tumngoje yao Bwana, tutavikwa nguvu mpya. Niko hapa kukuambia ukawe na bidii ya tofauti. Hakuna atakayeficha bidii yako, hakuna atakayeficha ubora wako. Pokea nguvu ya ubora, pokea nguvu ya ubora, pokea nguvu ya ubora, pokea nguvu ya ubora kwenye maombi, pokea nguvu ya ubora kwenye kazi, pokea nguvu ya ubora kwenye uchumi, pokea.
Let me tell you something. Dunia inaweza ikatuma taarifa zako mbaya kwa haraka zaidi, ila hakuna taarifa zinazokimbia majestically kwa malingo na kwa haraka sana kama taarifa za mtu mwenye bidii.
The world may spread bad information about you quickly.
Ukiona kuna mambo hayajakaa sawa, jua taarifa zinakusanywa, faili lako linakusanywa, faili lako linakusanywa. Ninaona faili lako mbele za wakubwa, ninaona faili zako mbele za wakubwa, ninaona faili zako mbele za wakubwa. Mwenzangu, mimi na wewe hatuna wajomba wa kutuaminia, hatuna wazazi waliopita kwenye hiyo njia, ila Mungu ametuamini sisi ili tupite kwenye hiyo njia. Laiti wangekuwepo wajomba wangetuonesha barabara, laiti wangekuwepo wazazi wangetuonesha barabara. Ila baba yangu na mama yangu walichoniambia, mtafute sana Bwana naye atakuonekania. Ninajua kuna watu hauna cha kukitumainia zaidi ya msalaba. Niko hapa nikwambie, popote walikokuficha ubora wako haujawahi kuonekana. Nimetumwa with the voice of authority, kwa sauti ya mamlaka ya kwamba roho ya ubora ingie ndani yako. Popote walikokufunika ubora usionekanike kwako, nimetumwa kukuexpose, nimetumwa kukuexpose. Yapaya shandarabasakapa korobosakapaya kandarabasakapara lekotayaba katarabasaka lobosakapara. Kuna saa wanatuangusha, alafu Yehova anatuinua. Kuna saa wanatuweka pembeni, alafu Yehova anaturudisha. Nasema hivi, Yesu asingekuwa na bidii, asingetoka kwenye kaburi na kwenda kukaa kwenye kiti. Yesu alitoka from the tomb to the throne, from the tomb to the throne. Kuna watu wanatoka kwenye tumbo la mauti, kwenye tumbo la kaburi, wanaenda kwenye viti vyao, wanaenda kwenye viti vyao, wanaenda kwenye viti vyao, wanaenda kwenye viti vyao. Nani kasema wewe sio bora? Nani kasema wewe sio bora? Nani wewe kasema uwezi? Nani kasema wewe sio bora? Nimetumwa with a very special prayer. You have the quality, you have the quality, you have the quality, you have the quality, you have the quality. I change your level in the mighty name of Jesus. I change your level in the mighty name of Jesus. I change your level in the mighty name of Jesus. I change your level in the mighty name of Jesus. That's why when I'm preaching, I preach in the all of my heart. Sababu najua huyu Mwenyezi Mungu amenitoa wapi. That's why when I speak, I speak it from my heart. Sababu nilikuja kugundua uzito wa kila neno nalolitamka inaletwa na bidii ya kutafuta uso wa Bwana na experience ya kupita kwenye shule ambapo ni Mungu pekee anaweza kukupitisha. Na mimi nimetumwa leo nikubadilishie kiti. Kuna watu watano hapa Yehova anawabadilishia viti. Kuna watu watano hapa mmekuwa na roho ya bidii kwa muda mrefu, lakini ubora umefichwa, lakini ubora umefichwa, lakini ubora umefichwa. With the voice of authority, I change your position, I change your position, I change your position, I change your position. Naibadilisha nafasi yako, naibadilisha nafasi yako. Unapozungumza ubora, ubora unaweza ukabadilisha upepo wa kila kitu kwenye maisha yako. I'm telling you, today it is like no one anayekufahamu. Leo it is like nobody knows you. Today it is like nobody knows you. But what I see in 2026, Mungu anaenda kutengeneza issues. Mungu anaenda kutengeneza matatizo. I'm telling you, tuwasaidie hao watu, sababu leo ni siku yao. Mungu anaenda kutengeneza issues. My Bible is very clear. Inasema kwenye kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, wa mandoroboshakaba. Maandiko anasema hivi, Dario akawa mfalme.
Dario alipokuwa mfalme, listen to me church, utasoma kwa muda wako. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Dario akawa mfalme. Alipokuwa mfalme, hakuhitaji aite CV ya Daniel, hakuhitaji aite maelezo yoyote. Dario akakumbuka kuna siku baba yake aliota ndoto na akakosa mtafsiri wa ndoto. Alafu watu wakamwambia aitwe yule mwenye roho ya Mungu ndani yake, mwenye roho ya Mungu ndani yake. Daniel alivyoenda hakutafuta kuwa chawa, hakutafuta kumfurahisha mfalme, akamwambia ukweli mfalme. Na alipomwambia ukweli mfalme, mfalme akaja akafa. Wakati Daniel amesimama mbele ya mfalme, hakuna yoyote aliyezania anaweza akawa na majibu ya mfalme. I'm telling you, I'm telling you. Wacha namba yako ya simu ikawe wazi. Wacha namba yako ya simu ukapokee simu ya kuitwa mbele za wafalme, mbele za wafalme. Wacha CV yako iwe wazi. Wacha rabashaka rapara. Wacha biashara yako iwe wazi, wafalme wakutafute. My Bible is very clear. Inaniambia Daniel akatafsiri, mfalme Belshaza akafa, mtoto wake Dario akawa mfalme, akaweka viongozi, akawaambia mleteni Danieli, yeye aliye na roho ya ubora ndani yake. Danieli akaenda kinyume na mfumo. Mfumo usingeruhusu Danieli akae kwenye nafasi, ila bidii ilifungua njia ya Danieli kukaa kwenye nafasi. Nasema kwa jina la Yesu, kinyume na mifumo iliyozoeleka kwenye taifa la Tanzania, kinyume na mifumo iliyozoeleka kila mahali, njia yako ikafunguke, ubora ukakufungulia barabara. Ninatangaza, this is the prayer. Ubora ukakufungulia barabara, ubora ukakufungulia njia, ubora ukakufungulia njia, ubora ukakufungulia njia. Daniel, he was nobody. Listen to me before I cross. Daniel hakuwa na kitu cha muhimu. Watu hawakuona umuhimu wake. Daniel akwenda kwa mfalme na kumwambia mfalme, naomba nafasi nielezee. Wakubwa walikaa wakatafuta majibu wakayakosa. One person out from nowhere. Yule ndege ambaye anachukuaga habari kwa mabawa, akimbiaye kwa haraka, akawaambia yuko Danieli mwenye roho wa Mungu. Nisikilize, ninaona mtu mmoja akisema yuko fulani mwenye roho ya Mungu ambaye ndani yake kuna ubora. Huyo tunamuhitaji, huyo tunamuhitaji, huyo tunamuhitaji, huyo tunamuhitaji, huyo tunamuhitaji. Nasema hivi, katikati ya hiyo challenge wanakufuata ulipo, wanakufuata ulipo. You are a solution of this generation. You are a solution of this generation. Wewe ni suluhisho, wewe ni suluhisho. Daniel hakuhitaji babu yake akae kwenye nafasi. Alihitaji roho ya ubora ambayo watu waliiona, na hapakuwepo na matangazo yoyote, watu waliona ubora. Mimi natangaza ndani ya mwezi huu wa tatu, baada ya Mungu kututoa kwenye mashimo, kwenye kizazi kilichovurugwa, wacha ubora wako ukasomeke kila mahali. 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 Daniel anaenda kukaa mbele za wafalme. Daniel anaenda kukaa mbele za wafalme. Nasema mbele ya wenye sauti watasikia sauti zetu. Mbele ya wenye nguvu watasikia sauti zetu. Nasema biashara yako ikasikike, kazi ya mikono yako ikasikike, whatever you are doing kikasikike. Ninakutuma ukasikike, ninakutuma ukasikike, ninakutuma ukasikike, ninakutuma ukasikike. Nasema saa imefika, nasema saa imefika, nasema saa imefika, nasema saa imefika. When it is your time, it is your time.
Ubora uliobeba kitu kizuri ukupeleke kila mahali, ukupeleke kila mahali. Wao wanatumainia farasi, sisi tunatumainia jina la Bwana. Jina la Bwana ni ngome imara. Lisingekuwa na ubora, lisingekuwa ngome imara. Ubora wako kaonekane. Ndani yako kuna ubora, ndani yako kuna ubora, ndani yako kuna ubora. Uinuke wa ubora, uinuke wa ubora, uinuke miongoni mwao, uinuke. Unaambia, man of God, my business is very small. I uplift your business. Nainua biashara yako. Unaambia, kampuni yangu ni ndogo sana. I uplift your company. Unaambia ndio kwanza niko kwenye wazo la biashara. I uplift hilo wazo. Kwa nini? Ninaliinua kwa sababu kuna ubora nimetumwa nikutamkie leo. I speak a strange of quality. Nguvu ya ubora, nguvu ya ubora, nguvu ya ubora, nguvu ya ubora. What will make someone to pick up your call? What will make someone aseme huyu tumtumie, atupe tu passport yake, tumtumie ticket, tufanye visa ya kila kitu. What is inside? We need here. Kilichopo ndani yake tunakihitaji. Nasema hivi, umekalia benchi kwa muda mrefu. Baada ya leo, wacha wakakutafute, wacha wakakutafute. Mimi nakuhamisha wewe kuishia tu kwenye ile terminal 2. Amia terminal 3 mpendwa. Wacha kipawa kikufungulie dunia, wacha kipawa kikuoneshe dunia, wacha kipawa kikuinulie watu watakao kuamini. Wacha wabaki na historia yao mbaya kinyume na wewe. Kumbe hata katika historia mbaya Mungu alikuwa anakutengeneza kuwa bora. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, usinikimbie, kaa na mimi karibu. Kuna ubora uko ndani yangu. Kwa nini nipite mimi na usipite wewe? Na mimi nasema leo, hujapopita katika bonde la maumivu makali, don't give up. Don't give up. Don't give up. It is true. Wenzako wamejenga wenye umri kama wako wako. It is true they have good cars. It is true they have everything. Daniel alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini ilihitajika sekunde chache nchi nzima wafahamu ya kwamba yeye asiyekuwa anafaa amefanyika kuwa mmoja wa waziri. Nasema hivi, after today watafumba na kufumbua, watafumba, watakufumbua, watafunga macho yao na kufumbua. Huyo huyo HR atashangaa, anaambiwa andika barua kwa ajili ya huyu. Hao procurement waliosema huna vigezo vya tenda watashangaa, wanaambiwa huyu apewe hii tenda. La pasha karapara, this is not your level. I change your level. Naibadilisha level yako, naibadilisha level yako, naibadilisha level yako. I change your level, my dear. I change your level today. I change your level. I change your level. Daniel anaenda kusimama mbele ya wakuu. Baada ya hapo anaenda mbele ya watu wote. Listen to me. Sema out from nowhere. Sema paradigm shift. Sema out from nowhere. Upepo unanielekea. Nakwambia tena, wakati wako ukifika, taarifa zinakuwa sio nyingi. Jifunze kukaa na watu wenye maono, wenye ubora, ili wakikaa kwenye kiti wakukumbuke. Usitake kujipeleka kwa mtu baada ya kukaa kwenye kiti, ndio maana usikilizwi. Tengeneza nafasi sasa, tengeneza nafasi kaa sasa. I declare today, kakae kwenye kiti cha ubora, kakae kwenye nafasi yenye ubora. Maisha yako yawe bora, ukawe na nyumba yenye ubora, ukawe mke mwenye ubora, Ukawe na kampuni yenye ubora, ukawe na vitu vyenye ubora. Pokea. Dunia always will compete against you. Dunia always don't fight usiinuke. Lakini sijawahi kuona mwenye ubora akafunikwa daima.
I've never seen a person of quality concealed.
Sijawahi kuona mtu mwenye quality. Unajua inamgharimu Mungu muda gani au miaka mingapi
Do you know how long it takes for God
kukufanya kuwa bora?
to make you a person of quality?
How comes within a second?
How come ndani ya sekunde moja?
Mwanadamu mwingine anyamazishe ubora wako.
One human being can silence your quality.
Unachokipitia akizimishi ubora wako, ila kinanyanyua ubora wako.
What you're going through does not silence your quality, but it raises up your quality.
Kinanyanyua ubora wako.
It raises up your quality.
Kinanyanyua ubora wako.
Raises up your quality.
Kinanyanyua ubora wako.
Raises up your quality.
Kinanyanyua ubora wako.
Raises up your quality.
Wana wa dunia hii wana makaburi ya kukimbilia kutambika.
Human beings.
Wana wa dunia hii wanaandaaga mkate wao wa kesho. Ila sisi, Yesu anasemaga hivi, usisumbukie kesho, kwa sababu leo yako ndio kesho yako.
Jesus says, do not worry about tomorrow, because your today is your tomorrow.
Leo yako ndio inakutengeneza.
Your today prepares you.
Nasema jana imekutengeneza kwa ajili ya leo.
Yesterday prepared you for today.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
This is my prayer.
Hili ni ombi langu,
Mwana mpotevu
that the prodigal son
alishindwa kuelewa season.
was unable to recognize the season.
Kwa sababu alishindwa kuelewa season,
And because he failed to recognize the season,
akaomba urithi.
he asked for inheritance.
Na for that matter,
Na kwa sababu hiyo,
baba yake alikuwa ana utajiri.
his father had wealth.
Kwa baba yake alikuwa na ubora,
So his father had quality.
ila kwa sababu ya mwana mpotevu alishindwa kuelewa season,
But because the prodigal son did not recognize the season,
akauchukua kabla ya wakati.
he took the wealth ahead of time.
Shule ya ubora huwezi kukwepa.
You cannot avoid quality.
If you will not humble yourself, God will humble you in tough way.
Usipokuwa mnyenyekevu, Mungu atakunyenyekeza kwa njia ngumu sana.
Akaenda akatapanya kila kitu.
He went and spent everything.
Remind you, this is my prayer. This is my prayer. I'm just end up right now. This is my prayer. This is my prayer.
Hili ni ombi langu kwako.
Akatapanya kila kitu.
He wasted away everything.
And then akasema,
And then he said to himself,
watumishi wangapi
how many servants
they are in my father's house?
wapo kwenye nyumba ya baba yangu?
Wanakula, wanasasa.
And they eat well. And they eat very, very well.
Akasema no way out.
Akasema haiwezekani.
Nimeokota makapi kwa muda mrefu.
I have eaten waste for a long time.
Let me go back home.
Acha nirudi nyumbani.
Aliporudi nyumbani,
When he went back home,
baba yake alipomuona,
when his father saw him,
maandiko yanasema alimuonea huruma.
scripture says he felt sorry for his son.
That is a love of God kwa kanisa.
Huo ni upendo wa Mungu for the church.
Tunaporudi kwake, anaturehemu, anatuonea huruma.
When we go back to him, he feels for us with mercy.
Maandiko yanasema hivi, baba hakutaka kujua amerudi na nini.
The scripture says, the father did not want to know what he came back with.
Baba akasema hivi, kanileteeni vazi lilio bora, alafu avalishwe.
He said, go and bring me the best garment, the best garment, and put it on him,
Kamleteeni nguvu ya neema iliyo bora, alafu avalishwe, ili afananie ufalme nilio nao.
and bring him the power of grace that is of greatest quality, and put it upon him, so that he will resemble the kingdom that I have.
Let me tell you something. Baada ya kuvalishwa vazi la ubora, ndipo sherehe ikafanyika, ndipo watu wakala na kusaza. Mimi naona Yehova amekuvalisha vazi la ubora. The reason of this service, Yehova amekuvalisha vazi la ubora. Pokea vazi la ubora, pokea vazi la ubora, pokea vazi la ubora, pokea hilo vazi la ubora, pokea hilo vazi la ubora. Alipovalishwa vazi la ubora mwana mpotevu, alipovalishwa vazi la ubora mwana mpotevu, ndipo wakachinja, ndipo wakala. Ninatabiri juu yako leo, baada ya vazi la ubora Kuna faida unaenda kuiona. Kuna faida unaenda kuiona. Pokea faida kwenye kila siku. Pokea faida kwenye kila siku. Pokea vazi la ubora. Pokea vazi la ubora. Jumatatu ikakupe ubora. Jumanne ikawe na bora. Jumatano ikawe na ubora. Alhamisi ikawe na ubora. Ijumaa ikawe na ubora. Jumamosi ikawe na ubora. Jumapili ikawe na ubora. Pokea ubora. Listen to me.
Nisikilize.
I speak this prophetically again.
Ninatamka kinabii.
Kuna mahali walikucut off.
There is a place they cut you off.
Kuna mahali walikuondoa.
There is a place that they removed you from because your quality was covered.
Kwa sababu ubora wako ulifunikwa. Yesu alipouona ule mti
When Jesus saw the tree,
akaulaani.
he cursed it.
Haukuwa na ubora wa kutoa matunda.
He did not have the quality to bear fruit.
Yesu hakuhitaji kuunderstand the season at that moment.
Jesus didn't need to understand the season at that time.
Sababu ule mti tayari ulikuwa na ubora ila umefunikwa.
That tree had quality, but it was concealed.
Dunia siku zote itakupunguza tu, ubora ukiwa haupo.
The world will diminish you if your quality is in.
Mimi natamka in the mighty name of Jesus, kwa ubora ulioko kwenye madhabahu ya Reality under Bishop, I declare today, popote walipo kucut off, walipo kuondoa, walipo kupunguza, kwa sababu hawakuona ubora, na muda wako wa kazi bado haukuisha.
I speak in the name of Jesus. Based on the quality on this altar and under our bishop, natamka leo, wherever they cut you off, wherever they diminished you, because they didn't see your quality, and your time was not over.
I declare in the mighty name of Jesus, I declare restoration, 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 restoration. Urejesho, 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 urejesho. This is my second prayer. Popote walipokukata,
Wherever they cut you off,
walikata jina lako,
and they cut off your name,
walikata your request,
they cut out your request,
wakaona you are nobody.
and they said, wewe si mtu.
But God has sent me today with one mission,
Mungu amenituma leo. Amenituma na kazi moja tu.
to replace you, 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 to replace you.
Kukurejesha. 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 Kukurejesha katika nafasi. Kukurejesha. Kukurejesha.
My Bible is very clear. Hakuna aliyehangaika tena.
There is no one who struggled.
Tajiri na marafiki wa matajiri, ratiba zao zikabadilika
A wealthy man and his friends, their schedules will change because of one person, kwa sababu ya mtu mmoja, the prodigal son.
because of one person anaitwa mwana mpotevu. Baada ya kuvalishwa lile vazi, watu walilia pembeni, hawakulia mbele yake.
After he wore that robe, people cried. They did not cry in front of him.
Nawaambia watesi wako hawatalia tena mbele ya huko walikopeleka vurugu.
Your oppressors will no longer cry in front of the audience.
Wanaenda kulia pembeni, kwa sababu this is your season, this is your season, this is your season.
They will cry on the side.
Na kuvalisha vazi lililo bora, na kuvalisha vazi lililo bora, na kuvalisha vazi lililo bora.
I put on you. I put on you the quality garments. I put on you the quality garments.
Wacha historia ikaandikwe.
May history be written.
Tarehe 8 mwezi wa 3 nilienda kanisani nikavalishwa vazi lililo bora.
8th March, I went to church and I was put on a garment of quality.
Let the history, historia ikaandikwe.
History be written.
Ofisini kwako ukawe bora, kwenye familia ukawe bora, chochote unachokifanya kikabebe nguvu ya ubora, kikabebe nguvu ya ubora.
In your office may you have quality.
This is my prayer today.
Hili ni ombi langu leo.
Wewe ni bora.
You are of quality.
You know, when Daniel alipokuwa anatangazwa, kuna watu ambao walikuwa na CV kubwa za shule, wanamuuliza Dario mfalme, you are going to be a failure kwenye ufalme wako. It is too early for you to trust a man ambaye hata mtama hakula, alikataa mifumo yetu. Unamuingizaje kwenye mifumo? Listen to me. Kuna watu tunaenda kupenya kwenye mifumo ambayo hata surname zetu haziruhusu, majina ya ukoo hayaruhusu. Yarabashakarapara. Nenda ukapenye in the mighty name of Jesus. Nenda ukapenye, nenda ukapenye, nenda ukapenye.
This is my third prayer.
Hili ni ombi langu la tatu.
Mark these prayers.
Andika haya maombi.
Yesu anapanda mlimani.
Jesus went up to the mountain.
Vazi lake lilikuwa ni la kawaida sana.
His garment was very ordinary.
Na wanafunzi wake walimchukulia kawaida.
And his students took him on as an ordinary man.
You know there's a level kuna watu wanakuweka kwenye the same standard every day.
Some people perceive you to be of the same standard because you dine with them,
Kwa sababu unakunywa nao chai pamoja, kwa sababu mnatumiana vikatuni WhatsApp, kwa sababu always kila siku mko kwenye one prayer point.
because you communicate,
But I'm telling you, when it is my time, please, you cannot shut me down.
because you're always on the same prayer point.
You cannot shut me down. Niko hapa kukwambia when it is your time, hakuna atakaye kuzima, hakuna atakaye kuzima. Prayers never lie, my dear.
Maombi hayadanganyi.
Yesu alipopanda mlimani, nani na Yesu alikuwa na mahesabu sana.
When Jesus went up to the mountain,
I love Jesus.
and Jesus was very calculated.
Akasema if I'll go alone,
Akasema nikienda peke yangu,
kuna ubora wangu hautaonekana.
there's a quality of mine that will not be seen.
Wacha niwachukue hawa.
Let me take these people.
Ubora wako siku zote unapimwa na mashahidi.
Your quality is measured by witnesses.
Ndio maana katikati ya kesi yoyote unahitaji mashahidi.
You need witnesses.
Yaani huyo dereva bodaboda mtunze sana, sababu siku maisha yako yakibadilika, yeye ndo atawaambia rafiki zako kwamba fulani sio mwenzenu, nilikuwa nambeba, sasa hivi simbebi yeye, nabeba mizigo yake. Mimi wa kwangu wa Tabata ninamtunza kila mara, namtumia salio, na nikipita nyumbani lazima aje anisalimie. Kwa nini? Alinibeba nikiwa hata baiskeli sina, lakini leo nikienda ninashusha kioo namsalimia. Let me tell you something. Kuna saa inabidi wakudharau ili wawe mashahidi wako. Acha maombi ya kuua watu wewe, waombe waishi. Let me finish. I love gospel. Let me finish. My Bible is very clear. Inasema Yesu akapanda nao kule juu. Alafu Yesu hakuwaacha chini. Yaani aliwapandisha mahali ambako akasema hata wakichoka hawawezi kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba hata wakichoka hawawezi wakashuka. This is my prayer today. This is my prayer today. Wale watu walipoona ubora wakamwambia, je, tukujengee vibanda vingapi? Nasema hivi, utaenda kwenye interview, wao ndo watasema kiwango cha kukulipa. Utaenda kwenye biashara, wao ndo watasema mfanye biashara kwa kiwango gani. Nasema hivi, atakuchumbia alafu atakwambia nilete barua lini kwenu, wala utaingia kwenye maombi ya kufunga. Yeye mwenyewe atasema I bless you today in the mighty name of Jesus. Natamka vazi la ubora. Chukua sadaka yako.